Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Allan Kijazi amefungua kikao cha majadiliano ya maazimio ya kushirikiana na Benki ya CRDB katika kukusanya kodi mbalimbali za ardhi jijini Arusha. Kijazi amebainisha kwamba ushirikiano huo unapaswa kuanza katika mwaka huu wa fedha, huku akielekeza kwamba ufatiliaji wa makusanyo ya ardhi katika mashirika na taasisi za umma pamoja na binafsi, na kueleza kwamba watakaokaidi hilo watanyang'anywa ardhi kama sheria inavyoelekeza.
Zinaitikia wito wa serikali wa kulipa kodi na tozo mbalimbali ambazo zinahusu sekta ya ardhi. Sisi wizara tulikaa tukafanya tathmini ya kina na tukaona kwamba kodi inayokusanywa katika sekta ya ardhi ni kidogo sana kuliko uwezo ambao upo wa kukusanya kodi kutoka kwa wananchi na mashirika mbalimbali. Sasa mkakati wale kimsingi unajikita kuangalia namna bora ambavyo tunaweza tukatoa elimu kwa wananchi, tunaweza tukatoa elimu kwa sekta binafsi na sekta ya umma pia, ili kila mmoja atambue wajibu wake na umuhimu wa kulipa kodi mbalimbali na tozo ambazo zipo kisheria. Pamoja na kwamba watu binafsi baadhi yao wana mwitikio mzuri, wanalipa kodi zinazotakiwa, kuna ambao pia mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba kila mmoja anaona swala la kulipa kodi kwamba ni swala la kisheria, sio swala la hiari. Lakini pamoja na hayo, katika maeneo ambayo yanaturudisha nyuma kwenye ukusanyaji wa kodi ni kodi ambazo zinapaswa kulipwa na wizara mbalimbali za serikali, serikali za mitaa pamoja na mashirika ya umma. Wengi wao wanachukulia kwamba wao hawawajibiki kulipa kodi ya ardhi na tozo mbalimbali za serikali. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha wote, wizara zote za serikali, mashirika yote ya umma, taasisi zote za umma kwamba swala la ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali za kisheria ni swala ambalo linamgusa kila mmoja, linagusa taasisi zote za umma na linagusa taasisi zote za serikali. Kwa hiyo tumeshakusanya kumbukumbu ya madeni ya taasisi zote za umma na mpaka sasa hivi madeni yamefikia karibu bilioni 70. Tungependa kuwakumbusha wote wanaohusika kwamba ni vizuri wakatii sheria, wakalipa madeni hayo kwa wakati kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa. Tukiwa viongozi wa mashirika ya umma, tukiwa viongozi wa taasisi za umma na wizara mbalimbali za serikali, ni vizuri kila mmoja akatambua wajibu wake na tusisubiri mpaka tuje kukumbushwa ndio tuanze kutafuta visingizio vya kwa nini hatulipi kodi. Kwa hiyo tunatoa muda mpaka itakapofika mwezi Disemba, wale wote wenye malimbikizo makubwa ya kodi, hasa ikizingatiwa kwamba kuna viwango ambavyo ni vya faini vinatozwa kwa wale ambao wamechelewa kulipa kodi. Lakini serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu imetoa msamaha wa vile viwango vya riba ambavyo vinapaswa kulipwa na wale ambao wamechelewa kulipa kodi. Msamaha huu wa malipo ya riba unaisha mwishoni mwa mwezi Disemba. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sekta binafsi, sekta ya umma, tutumie fursa hii kulipa kodi tunazopaswa kulipa, kwa sababu itakapofika tarehe 1 Januari tutaendelea kudai kodi hizo na tutadai na malimbikizo ya riba ambazo wanapaswa kulipa. Nawashukuru sana kwa kunielewa na ni imani yangu kwamba wote tutatoa ushirikiano.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CRDB Bank sisi tumejiimarisha na tunajitabanaisha kwa kujiita benki kinara katika soko la benki hapa Tanzania, na tuna sababu. Mojawapo ya sababu ni pamoja na kusema mpaka sasa tuna kitu kinachoitwa amana au assets zinazofikia trilioni 10, tukiwa na pesa zenu tunazoita deposits zinazozidi saizi trilioni 7.5 pamoja na mikopo ya trilioni 6.5. Lakini nilivyosema deposits hapa, yani kwa maana ya zile amana mnazoziweka kwetu, nitaka kumaanisha pia na makusanyo ya hela mbalimbali za serikali, ikiwa ni pamoja na makusanyo ya hela mbalimbali za kutoka kwa wateja wengine. Kwa upande wa serikali, kwa mfano mwaka kila mwezi tunakusanya, kila mwaka tunakusanya kupitia GPG tunakusanya pesa isiyopungua trilioni 5 kwa kila mwaka kupitia GPG. Na kadiri mnavyoongeza makusanyo ndio tunazidi kuongeza ukusanyaji. Kadiri mnavyotanua ile ukusanyaji wenu au vyanzo, ndio sisi tunazidi kuongeza ukusanyaji kupitia matawi yetu. CRDB ina matawi 254 na tunaendelea kuwa na matawi nchi nzima, lakini vile vile ina mawakala. Kwa sababu unaposema unakusanya kupitia wapi? Ina mawakala wasiopungua 26,000. Kati ya hizo nadhani concentration kubwa sana mapato ya Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, yanapitia kanda ya Mashariki ambayo ni Dar es Salaam na Pwani. Pale tuna matawi 50. Kanda nzima ya Mashariki tuna matawi 54, manne yako upande wa Zanzibar. Haya matawi 50 yako upande wa Dar es Salaam pamoja na Pwani. Lakini vile vile tuna mawakala katika wale 26,000 niliyosema, tuna mawakala pale 6,000 ambao wanatusaidia katika kufanya makusanyo na malipo mbalimbali kupitia kwa mawakala wetu, kupitia kwa benki yetu ya CRDB. Kama mnavyofahamu pia CRDB imejitanua katika nchi mbalimbali. Kwa sasa tuko Burundi, tunakwenda Kongo, nadhani tunafungua mwezi wa 12 huu. Kila kitu kishakamilika kwa ajili ya kufungua Kongo, lakini vile vile tuna benki washirika mbalimbali ikiwemo KCBL, Kilimanjaro Cooperative Bank. Nadhani mnaifahamu pia, iko hapa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ufupi, bila kupoteza muda, mimi napenda tu kuihakikishia management ya Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla kwamba sisi ni wadau muhimu tusiotetereka. Ni wadau ambao tuko tayari, naomba kusisitiza, tuko tayari kushirikiana na serikali wakati wowote unapotuhitaji. Nitatoa mfano. Tulivyoambiwa kikao kazi rasmi hiki, tumejikusanya haraka sana na kusema tuchukue mtu yeyote yule ambaye ni technical kuja hapa kwenye kikao. Mfano huyu kijana unamuona hapo Sixbert alikuwa Dodoma akifanya kazi nyingine ya serikali. Tukamwambia aje haraka sana Arusha, asikilize, kazi ianze haraka sana. Tuko tayari wakati wowote. Kwa hiyo maazimio, asante sana. Maazimio ambayo tuliazimia kwa pamoja, ambayo tuliyapitia, tuko tayari pia kuyatekeleza. Baada ya kusema hayo, nadhani mimi sio mtu wa hotuba. Kama unavyosikia sauti yangu inatetemeka kidogo, ni kwa sababu sio mwanasiasa. Mimi ni technician. Naomba tu niishie hapo, na nashukuru sana jamani kwa kutukaribisha. Tunafurahi sana kuwa hapa. Kwa kweli ni furaha kubwa. Nimekuja hapa alfajiri, tumefika hapa, naona bado hali ni nzuri sana kwa Arusha. Tunawatakia kikao chema, na kwa kweli kama nilivyosema, tuko tayari, hata mkisema tuendelee kuwepo hapa hata wiki nzima tupo. Nashukuru sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.